Mtazamaji, rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuu kutoa amri ya muda ya kuzuia afisi ya kiongozi wa mashtaka kumfungulia mashtaka ya kumpiga na kumjeruhi afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Mercy Wambua. Afisi ya kiongozi wa mashtaka hata hivyo imepinga uamuzi huo wa mahakama na kuelezea nia ya kuwasilisha kesi kubatilisha uamuzi huo. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Kuu huenda ukawa ni afueni ya muda kwa Nelson Havi ambaye alikamatwa na kuachiliwa huru hapo jana kwa madai ya kumpiga na kumjeruhi afisa mkuu mtendaji wa LSK Mercy Wambua. Lakini afueni hiyo huenda ikawa ya muda baada ya afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuelezea kutamaushwa na hatua ya mahakama kuu kutoa amri ya kuzuia Havi asifunguliwe mashtaka. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, afisi hiyo imesema kuwa ni jambo la kukanganya kwa mahakama kutoa amri hata kabla ya kiongozi wa mashtaka kutoa uamuzi wa kumfungulia Havi mashtaka au la. Siku ya Jumatatu, afisa mtendakazi mkuu wa LSK Mercy Wambua alipiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Muthangari kulalamikia alichodai kushambuliwa na kujeruhiwa na Havi katika afisi za LSK, madai ambayo Havi ameyakanusha vikali. Wawili hao wamekuwa wakikabana koo tangu mwaka jana kuhusiana na shutuma za ubadhirifu wa fedha za chama hicho. Alitimuliwa kutoka katika wadhifa wake lakini akarejeshwa na mahakama. Alan Ochanda, KTN News.